Karibu katika akaunti ya Cute Flora. Kama wewe ni mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele, pia usisahau kulike kabisa katika dole gumba, alafu pia usisahau kushare pia kwa watu mbalimbali. Leo naelekeza namna ya kulainisha kiuno. Kuna watu wana viuno vigumu na watu wamenibembeleza sana kuhusu jinsi ya kulainisha kiuno. Kuna njia asili kabisa ya kulainisha kiuno chako. Yaani kiuno kinakuwa kiteke, kilaini na kizuri. Yaani inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kukizungusha kiuno chako. Kwa mtoto wa kike yoyote yule, sharti mtoto wa kike uwe na kiuno chepesi na kiuno ambacho kinaitwa kiuno bila nini? Bila mfupa. Kwa leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya kiuno chako kiwe laini. Tafuta kwanza karafuu kama hizo kwangu unavyoziona. Kama uzijui vizuri, ngoja nikuonyeshe jinsi zinavyofanana. Karafuu ziko kama hivyo unavyoziona. Hizo ni karafuu zinafanya kazi sana. Alafu pia tafuta mafuta ya Vaseline. Kumbuka kuwa mafuta ya Vaseline sifa yake kubwa yana vitamin E, na hiyo vitamin E inasaidia ngozi kuwa smooth, inasaidia ngozi kuwa soft, inafanya kazi katika ngozi mbalimbali. Kwa hiyo utatumia mafuta ya Vaseline peke yake, usitumie mafuta mengine. Alafu pia tutatumia mafuta ya nazi. Hakikisha mafuta yako ya nazi yawe mafuta ambayo umepika mwenyewe ndani kwako, kwa sababu mafuta ya nazi yana tabia kuingia kabisa mpaka katika mfupa. Kwa hiyo ukitumia mafuta ya nazi yatakusaidia sana shoga yangu katika kulainisha kiuno chako. Hata kama utanunua dukani, nunua basi kwa siku moja moja, siku nyingine tengeneza mwenyewe kwa ajili ya kulainisha kiuno chako. Kwanza kabisa tunachotakiwa kufanya, jinsi ya kutengeneza dawa yako hiyo ya kulainisha kiuno. Weka maji yako ya moto, inamaanisha chemsha maji ya moto na weka katika sehemu ambayo wewe unahisi ni kwako it will be so comfortable kwa ajili ya kutumia. Tafuta kifaa ambacho utatumia kwa ajili ya kutengenezea dawa yako. Kama unavyoona maji ya moto yako hapo, na nimeshatafuta kifaa kingine kwa ajili ya kutengenezea. Kwa hiyo nitachukua kikopo changu nitakiweka hapo. Nitachukua kijiko changu ambacho kijiko ambacho utakitumia wewe ni kijiko cha chai kile kidogo. Utapima kijiko kimoja cha mafuta ya Vaseline. Ukishaweka kijiko kimoja cha mafuta ya Vaseline katika kikopo chako vizuri kabisa, na ukajilizisha mafuta yako yote katika kijiko yametoka. Unaweza pia ukatoa kwa kutumia kidole chako kama unaweza. Utaangalia jinsi yalivyo na utayasambaza vizuri ili yakae kwa chini ya kikopo. Hiyo inamaanisha kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu tunachokihitaji. Utachukua maji yako ya moto na utaweka katika sehemu, alafu utachukua kile kikopo chako chenye mafuta ya mgando na utakiweka katika yale maji yako ya moto na utaanza kusugua, yani kuchanganya vizuri. Ni kwa sababu gani tunachanganya? Kwa sababu tunachanganya, tunataka mafuta yetu yalainike na yawe mafuta kama ya maji, alafu yawe ya moto pia, yapate ule moto moto. Tafadhali usitumie njia ya jiko, yani kupika katika jikoni mafuta ya Vaseline. Kwa hiyo tunatumia njia ambayo nimekuelekeza mimi, ndio njia salama, nzuri na madhubuti kabisa katika kutengeneza dawa yako ya kupata kiuno kisokuwa na mfupa, yani kiuno chepesi na kiuno ambacho kina mvuto. Utakoroga mpaka pale mafuta yatakapolainika kabisa kuwa kama maji. Usikate tamaa, tumia dakika zako zote kuhakikisha mafuta yako yamekuwa malaini kabisa, yani yamekuwa kama maji kabisa. Ukishamaliza hapo nitakuelekeza nini cha kufanya. Hebu angalia kwanza.
Na hayo ndiyo mafuta ambayo nimeyapata. Unaona mafuta yangu yameshalainika kabisa kabisa na kuwa kama vile maji kama unavyoyaona sasa. Hayo ndio mafuta ambayo tunahitaji sisi kwa ajili ya kutengenezea dawa yetu ya kufanya kiuno kiwe chepesi na kulainisha kiuno chako. Pia ukimaliza hapo sasa, utatumia mafuta ya coconut oil, yani mafuta ya nazi. Utapima kijiko kimoja cha mafuta ya nazi, yani kijiko cha chai kimoja. Utachanganya pia katika mafuta yako ya Vaseline. Na hakikisha upinde unachanganya, hakikisha mafuta yako yale ya Vaseline yasiyo yameganda, yawe ya moto. Kwa hiyo yakiwa ya moto itakusaidia zaidi. Na kama utaona yanaanza kuanza kuganda, tafadhali chukua tena maji yako ya moto kama mimi ninavyochukua hapo, na uanze kukoroga tena vizuri. Yani umeweka mafuta yako kwa pamoja katika maji yako. Utakoroga vizuri kuweka mchanganyiko wako mzuri, ambao mchanganyiko utakuwa mchanganyiko wa mafuta ya Vaseline pamoja na mafuta ya nazi. Ukishamaliza hapo sasa, tutaweka karafuu zetu, lakini napendekeza zaidi kama utaweza kutwanga karafuu yako itapendeza zaidi na zaidi. Lakini kwa sababu mimi sina muda wa kutwanga, nitatumia karafuu ambazo sijatwanga. Kwa hiyo wewe utapima kijiko kimoja cha karafuu ambazo uko nazo, utachanganya katika kikopo chako ambacho bado kiko katika maji ya moto. Kwa hiyo utachanganya vizuri zile karafuu katika mafuta yako. Changanya vizuri kabisa. Utachanganya vizuri kama vile unavyohitaji, yani vitu vyako vyote viwe vya moto, yani karafuu zako, Vaseline pamoja na mafuta ya nazi yawe ya moto. Alafu pia atabadilika rangi na kuwa kuna rangi fulani hivi ya kahawia, lakini kwa sababu utatumia ni karafuu ya unga, kwa hiyo itakuwa kuna rangi ya weusi weusi katika mchanganyiko wako huo. Jinsi ya kutumia na namna ya kutumia, hakikisha mafuta yako yawe ya moto, lakini sio ya moto wa kuunguza, moto yani ule wa uvuguvugu. Chukua hayo mafuta na uanze kumassage katika kiuno chako. Mfano, kiuno chako ndo hicho hapo katika mkono wangu hapo nilipopaonyesha. Utamassage maeneo hayo, maana yake kumassage utakuwa unabinyabinya maeneo ya kiuno chako, utabinyabinya vizuri sana. Na ukiwa unabinyabinya, hakikisha utakuwa unatingisha kiuno chako, unakitingisha kiuno ili kiweze kulainika. Kwa utakuwa unakipeleka kushoto, kulia kama mimi ninavyokuonyesha katika mkono wangu, huku una massage na huku unakizungusha kiuno chako taratibu. Usitumie nguvu nyingi katika kuzungusha, tumia nguvu ya kawaida kabisa, yani tumia relax na uanze kukizungusha, kwa sababu unaweza kuwa umejimassage lakini huku umesimama, kwa hiyo utakuwa unajipeleka mwenyewe kushoto, unapeleka mwenyewe kulia, huku una massage kiuno chako taratibu, huku unazungusha kiuno chako vizuri sana, kama jinsi ninavyozungusha mkono wangu nikikuonyesha wewe jinsi unavyotakiwa kufanya ukiwa unazungusha kiuno chako huku una massage. Kwa hiyo massage, endelea kumassage kwa muda wa dakika 30. Hakikisha mafuta yako yasigande au yawe ya baridi. Hatutaki mafuta ya baridi, yawe ya moto kabisa, ambao mafuta tunayohitaji hapa kwa ajili ya kumassage kiuno chako kiwe kilaini na kiteke. Tafadhali mtoto wa kike kuwa na kiuno kigumu huko ni kutaka mwenyewe. Tumia vitu asilia kumasaji katika kiuno chako kila siku, itakusaidia sana. Itakusaidia kuweka kiuno chako kiwe soft, itakusaidia kuweka kiuno chako kiwe kilaini, itakusaidia kuwa mwepesi kabisa katika vitu vyote kuhusu kiuno chako. Kwa hiyo kwa sababu itaingia kabisa, yale mafuta yataingia kabisa katika kiuno chako, yatapenya. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwenda kulainisha na kufanya kiuno chako kiwe kiteke, chepesi na kilaini. Kwa hiyo ukitumia hiyo itakusaidia sana kama utakuwa unatumia kwa muendelezo wa kila siku. Hakikisha katika kumassage mafuta yako na umemassage vizuri, utatumia maji ya moto au ya uvuguvugu ili kuweza kuosha. Yani ukiwa unaenda kuoga ile unatumia maji ya uvuguvugu pia ukiwa una massage kiuno chako huku unakizungusha. Yani inamaanisha utakizungusha kiuno chako vizuri, utakuwa una massage na maji yako ya moto. Kama utaweza kutumia kitambaa pia itapendeza. Utaweka kitambaa katika maji yako na utakuwa unaanza kukimassage kiuno chako.